Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tangulize shukrani kwa waandaaji wa mihadhara hii na mimi kuwa miongoni mwa wasemaji katika mihadhara hii ambayo imeanzishwa muda mrefu sana. Na nilipoambiwa nini ningependa kuja kusema, nikasema ningependa kuja kuzungumza madhara ya kuvunja ahadi, ili tuweze sisi kujitazama na kujipima kwenye ahadi tunazoziweka na halafu tukazivunja, tusione kuwa ni jambo dogo. Tuwe na tahadhari namna gani tunaweka ahadi, na tukishaziweka tupambane kutimiza ahadi zile. Miaka mingi sana iliyopita imepokewa kwa mmoja katika masahaba wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yake haikuwa nzuri kiuchumi. Kwa hivyo akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua ili apate mali, na akasema, mimi nikipata mali nitatoa sadaka, nitafanya mambo mema kwa kadri ya uwezo wangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kile kidogo ambacho unatekeleza haki yake, khairum mimma la tutiq, ni bora zaidi kuliko kutaka kingi ambacho utashindwa kukitekelezea haki yake. Bwana yule akaendelea kumuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua apate mali, kwamba akipata mali yeye atafanya yale aliyoahidi kufanya. Dua ile akaombewa, na baada ya kuombewa na kupewa alichopewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mali aliyopata ile ya mifugo inakwenda ikiongezeka. Mwisho ikawa pale mtaani alipokuwa anakaa lazima asogee kidogo, mifugo imekuwa mingi. Hali ikenda namna hiyo mpaka ikabadilika kutoka yeye kuwa alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, kwamba yeye ni njiwa wa msikitini, sasa ikawa hapatikani. Ilipofika wakati wa kukusanya zaka, walipotumwa watu kwenda kwake kukusanya, bwana yule akapata tabu kukubali kwamba anatakiwa kutoa katika mali yake. Kwa hiyo baada ya mvutano, mwisho alichotoa ikawa ni wale wanyama dhaifu dhaifu, wanyonge wanyonge. Kwa kufanya vile, ikawa amevunja ahadi aliyoiweka. Mwenyezi Mungu akaisusa mali ya bwana yule. Na jambo hili tunahadithiwa ndani ya Qur'ani katika surati Tauba aya ya 75, 76 mpaka 77 na kumalizia 78. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa minhum man ahada Allah, na wapo miongoni mwa wanafiki wanaofika kumpa ahadi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, kuwa lau Mwenyezi Mungu akitupa sisi katika fadhila zake, lanasaddaqanna wala nakunanna minas salihin, tutatoa sadaka sisi na tutakuwa katika watu wema. Aya inayofuatia ya 76 Mwenyezi Mungu anasema falamma atahum min fadlihi, zama Mwenyezi Mungu alipowapa katika fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili kutoa kile walichoahidi kuwa wakipewa watatoa. Watawallau wa hum mu'ridun, tena wakageuka kabisa kwamba hilo jambo wanaliona halipo wala hawahitaji kulifanya. Kwa sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ya kuvunja ahadi walioiweka, Mwenyezi Mungu anasema faaqabahum nifaqan fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akawapiga muhuri wa unafiki katika nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakayokutana naye, Bima akhlafu llaha ma waaduhu, wamepigwa muhuri huo wa unafiki kwa kile walichofanya kukhalifu kile walichomwahidi Mungu. Walimpa ahadi Mungu kisha walipopewa wakakhalifu. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa yale walikuwa wanasema ya uongo. Maneno haya wafasiri wanatuambia kwamba yaliteremka kwa mtu akiitwa Thalaba, ambaye yeye alikuwa maskini sana, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua apate mali, na kwamba yeye akipata mali atajitahidi kuwa anatoa sadaka, atakuwa katika watu wema. Lakini alipopewa ile mali akafanya ubakhili, akashindwa kutekeleza ahadi aliyompa Mungu. Sasa tunaposoma Suratu Tauba tukasikia kisa hiki, mara nyingi inaweza ikakupitia wewe kwamba ni mambo yalitokea miaka mingi iliyopita. Mara nyingi inaweza ikakupitia ukasema huyu mtu alikuwa na matatizo sana, anawezaje kumpa ahadi Mwenyezi Mungu alafu asitimize? Lakini uhalisia wake ni kuwa inawezekana mimi na wewe ikawa pia ni miongoni mwa watu wa namna hiyo. Inawezekana kuna wakati katika maisha yako ima ulipata maradhi au ulipatwa na tatizo kubwa sana. Kwa tatizo lile na wewe pia ulimpa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, kwenye hali hii ukinitoa hapa na kuahidi nitafanya moja, mbili, tatu. Mwenyezi Mungu, katika shida hii ya kwamba biashara zangu zimeharibika, watu wote hawaniamini tena, ukinirudishia uaminifu watu wakaniamini nikarudi kwenye kazi yangu, na kuahidi moja, mbili, tatu. Mwenyezi Mungu, kwenye msukosuko huu wa familia yangu ukinivusha hapa, na ahidi moja, mbili, tatu. Inawezekana ulimpa ahadi Mwenyezi Mungu. Sasa wakati tunasoma kisa hiki, wewe jiulize, jikague mwenyewe, ahadi uliompa wewe Mwenyezi Mungu umetekeleza? Kama hujatekeleza, fanya haraka utekeleze, kwa sababu hapa tunasoma kwa kuto kutekeleza. Mwenyezi Mungu anasema fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, akapiga muhuri wa unafiki katika nyoyo za watu hawa, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakayokutana naye wakamueleze kwa nini walimpa ahadi kisha hawakutekeleza. Sasa ukishajikagua, fanya haraka kutekeleza ahadi uliyompa Mungu. Inawezekana kuwa Mwenyezi Mungu alipokutoa pale, leo unaona mambo hayaendi, ni madhara ya wewe kuto kutekeleza ahadi uliyompa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fanya haraka sana, jikague. Tunaposoma Qur'ani, tunaposoma maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaposoma matukio ya watu waliopita, tusiyasome kama hadithi tu, tusiyasome kama ni mambo yalitokea kwa wale yamepita. Mambo yale yanaendelea, ujumbe ule na mafundisho yale yanaendelea. Kwa hiyo haya yanayoelezwa katika Suratu Tauba aya 75, aya 76, aya 77 mpaka aya 78, Mwenyezi Mungu anasema alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, hivi hawa hawakujua kwa Mwenyezi Mungu anajua siri zao na kunong'ona kwao? Wa anna Allaha allamul ghuyub, na kwamba Mwenyezi Mungu anajua yale yaliyofichikana. Hawakujua hawa, wanampa ahadi Mwenyezi Mungu, na ahadi hii hata kwako inawezekana ilikuwa wewe na yeye tu, wewe na yeye, na pengine jambo lililokufika kama asingekutoa pengine ungekuwa uko jela. Wewe ndo unajua kwa Mwenyezi Mungu alikutoa wapi. Tekeleza ahadi uliyompa Mwenyezi Mungu. Usipoitekeleza kuna madhara, na inawezekana madhara tayari yameanza kukufikia kwa kuto kutekeleza ahadi aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua sisi sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mpango na kila mmoja wetu. Ndiyo maana hata ukijitazama kule ulikotoka na hapo ulipo sasa, utaona ni kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekuchagua. Angalia uliokuwa nao ambao pengine mmekuwa pamoja, alafu tizama sasa hivi wao wako wapi, alafu ujiangalie wewe uko wapi. Hiyo itakupa alama ya kwamba wewe umechaguliwa, haikuwa bure. Kama hivyo ndivyo, rudi jikague kwenye ahadi ulizompa Mwenyezi Mungu, kwenye yale yaliyokutoa, kwenye shida na misukosuko na dhiki ulizokuwa nazo, ukafikia kumpa ahadi Mwenyezi Mungu. Hivi unavyoishi sasa, unadhani ndio namna nzuri ya kumshukuru kwa kule alikokutoa? Jikague mwenyewe. Kila ukijikagua utaweza kujiona uko wapi. Ndio maana tumeambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mwenyewe, wazungu wanasema ufanye critical self evaluation, wewe mwenyewe ujikague, kisha ujiulize pale ulipompa ahadi Mwenyezi Mungu umetekeleza? Kama hukutekeleza, rudi katika sura hii, rudi katika aya hizi, uyaone madhara ya kutotekeleza ahadi. Hawa tunawaelezwa ndani ya Suratu Tauba, baada ya pale kuwa Mwenyezi Mungu amesusa mali ile, ikawa tena hakuna toba, hakuna kuomba msamaha, hakuna chochote, jambo limefungwa, limemalizika. Tujikague sana, tujiangalie sana, wapi tulimpa ahadi Mwenyezi Mungu na ahadi zile kama tumetekeleza. Kama hatujatekeleza, bado una nguvu, uko hai, tekeleza ahadi uliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ufunguzi wa mihadhara yetu hii kwa muda wa siku hizo 10 zinazokuja ikiwemo ya leo, mimi nilifungua na nimekubali kufungua kwa ndugu yangu hapa alivyonitaka nifanye. Nikasema nikija kusema na nyinyi nitasema tukumbushane juu ya madhara ya kuvunja ahadi. Inawezekana maneno yetu mafupi sana, lakini ya kufanya ukiondoka hapa utafakari, ujikague, ujiulize mwenyewe pale Mungu alipokutoa, pale ulipokuwa na tatizo kwamba usipotatuliwa tatizo lile unakwenda jela, pale ulipopatwa na maradhi mabaya sana, pale ulipokuwa na shida kubwa ya riziki yako, ukafikia kumpa ahadi Mwenyezi Mungu. Ahadi ile umeitekeleza? Kama hujatekeleza, fanya haraka kufanya hivyo, kwa sababu madhara ya kutotekeleza ahadi ni haya yaliyomkuta bwana huyu Thalaba, kufika pahala sasa kupigwa muhuri wa unafiki, mali yake kususwa, ikawa alipokwenda nayo tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mali aliyoikataa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kuipokea. Madhara ya kuvunja ahadi. Kwa hivyo tujikague, ahadi tulizompa Mwenyezi Mungu tuzitekeleze. Kama bado tufanye haraka kufanya hivyo, ili tuepukane kwenye upande ule wa kuingia katika madhara ya kuvunja ahadi, ambayo hasira zake Mwenyezi Mungu sisi hatuziwezi, adhabu zake Mwenyezi Mungu sisi hatuziwezi. Badala yake ni kujisalimisha kwa kumfanyia yale tuliyomwahidi. Tulimpa ahadi Mwenyezi Mungu, ukinijalia nikipata mtoto na kuahidi nitafanya kadha. Mwenyezi Mungu ukinijalia kunitoa hapa nilipo katika hali hii na kuahidi nitafanya kadha. Mwenyezi Mungu ukiniwezesha kutoka hapa na kuahidi mimi nitafanya hili. Haya tuliyoyaahidi tumeyatekeleza? Kama hatukuyatekeleza, madhara yake ni haya tunayojifunza yaliyomtokea bwana huyu, na Mwenyezi Mungu anawaweka wasiotekeleza ahadi kuwa ni katika wanafiki. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalirudia hili kwa kutuambia hizo ndio alama za mnafiki. Wa idha wa'ada akhlafa, akiweka ahadi hatekelezi, anavunja. Wewe mbali ya ahadi tunazowekeana wenyewe, We unampa ahadi Mwenyezi Mungu aliyokuumba, halafu utekelezi, hilo ni kubwa zaidi. Na ndio maana mwenyewe amelisema hivyo katika Qur'ani kwamba hawa katika wanafiki, wa minhum man ahada Allah, wapo wanaofika kumpa ahadi Mwenyezi Mungu Mola muumba wao, kwa Mungu ukitupa hivi tutafanya hivi, wakipewa hawatekelezi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema ambao wakiahidi wanatekeleza. Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi tusimame katika kutekeleza tuliyomwahidi. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika lile kundi la wale ambao wakimpa ahadi Mwenyezi Mungu hawatekelezi. Kwa haya machache yanatosha. Naamini ujumbe wangu utakuwa umeeleweka vizuri. Tujifunze kwenye kisa cha Thalaba, lakini tusisome kama hadithi iliyopita tu, na sisi tujikague kwenye ahadi tulizompa Mwenyezi Mungu, namna gani tumezitekeleza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.